Jambo na karibu kwenye 24/7 Update and News ya Kaskazini Mix ambapo utapata updates za siku. Rais Buhari akanusha uvumi unaosema atagombea tena kiti cha urais Nigeria. Unajua kwa nini kumekuwepo na uvumi huu? Basi kwa undani wa taarifa hii na nyingine nyingi, usikose kutembelea YouTube channel yetu ya Kaskazini Mix na kusubscribe, na pia kuweza kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Twitter na Instagram kwa jina ya Kaskazini Mix. Kwa upande wa tovuti ni kaskazinimix.com. Anayekuletea update hizi ni mimi na Mkeshe Msangi. Rais Muhammadu Buhari wa Nigeria amekanusha uvumi unaosambazwa nchini humo kupitia mitandao ya kijamii ukidai kuwa ana nia kugombea tena kiti hicho kwa mara ya tatu. Buhari amekanusha habari hizo kwamba anataka kufanya marekebisho ya katiba Nigeria kwa nia ya kugombea kwa mara ya tatu mfululizo kiti cha urais wa nchi hiyo, na amesisitiza kuwa hatogombea tena katika uchaguzi ujao. Rais Muhammadu Buhari amesema kuwa watu wanaeneza uvumi huo ni wajinga na kuongeza kuwa ni jambo ambalo ni la kustajabisha kwa yeye kuchukua uamuzi huo wa kubadilisha katiba ya nchi. Katika siku za hivi karibuni, wanaharakati wa mitandao ya kijamii wamekuwa wakisisitiza kuwa Buhari anafanya mikakati ya kufanya mabadiliko ya katiba Nigeria yatakayomwezesha kugombea kiti hicho kwa mara ya tatu mfululizo. Muhammadu Buhari ambaye ni mwenyekiti wa chama cha APC alimshinda Goodluck Jonathan katika uchaguzi wa rais uliofanyika tarehe 27 Januari mwaka huu 2019. Asante kwa kufuatilia update hii, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Mimi na Mkeshe Msangi, mwandaji ni Frank James.